Haya, sawa, tunafahamu kwamba iko wazi uongozi wa Yanga bado hawajaweka wazi kwamba ni lini hasa jezi mpya ama uzi mpya wa klabu hiyo utaanza kuanza kutumika, ama ni lini jezi mpya za klabu ya Yanga zitaweza kuweza kuzinduliwa rasmi na kuanza kutumika. Na hii ni mara baada ya kuanza ligi kuu akiwa na jezi za msimu uliopita ama kuendelea kuweza kutumia jezi za msimu uliopita, na hii ni kutokana na changamoto mbalimbali ambazo zimeweza kuweza kujitokeza ama mambo ambayo yameweza kuweza kujitokeza. Ofisa wa uhamasishaji na mhandisi Hersi Said pia wamekuwa wakizungumza, lakini ofisa wa uhamasishaji wa Yanga Antonio Nugaz ambaye amewataka mashabiki wawe na subira, kwani watazindua jezi hizo siku za hivi karibuni, ama jezi hizo zitaweza kuweza kuzinduliwa siku za hivi karibuni. Kwa hiyo ni swala la kuwa na subira. Pia Nugaz amewataka mashabiki kuendelea kuweza kujitokeza kwenye michezo ambayo Yanga watakuwa wakicheza, kimsingi michezo ya awali hii. Kwa hiyo waendelee kuweza kujitokeza kwa wingi ili kuhakikisha kwamba wanaiunga mkono klabu hiyo ama timu yao kila ambapo inakuwa inacheza michezo yote ya ligi kuu. Alinukuliwa na kusema kwamba hivi swala la jezi tutawatangazia wanachama na mashabiki wetu hivi karibuni. Muhimu zaidi ni kuendelea kuweza kujitokeza kwa wingi na kuweza kuiunga mkono timu yetu ili kuhakikisha kwanza tunaanza vizuri msimu huu ama tunakuwa na msimu mzuri. Na naishia hapo kwenye kumnukuu kile ambacho amekizungumza Antonio Nugaz. Lakini pia awali ilielezwa kuwa jezi hizo zingeweza kuweza kuanza kutumika tangu siku ya kilele cha wiki ya Mwananchi mara baada ya kuweza kufikia kilele hicho, na wengi walikuwa wanatarajia kwamba Yanga wangeweza kuzitumia jezi hizo katika mchezo wa kirafiki waliocheza dhidi yao na Aigle Noir. Juma lililopita, mkurugenzi wa uwekezaji GSM Mhandisi Hersi Said aliweka wazi na kusema kwamba changamoto ya kuchelewa kwa kontena ndiyo ambayo imepelekea jezi hizo kuweza kuchelewa, ama ndicho ambacho kimefanya Yanga mpaka hivi sasa hawajaweza kuanza kutumia jezi mpya kwa ajili ya msimu mpya. Lakini washabiki, wanachama na wapenzi wa klabu hiyo wameombwa kuendelea kuwa watulivu hadi pale ambapo changamoto hiyo itakuwa imeweza kuweza kutatuliwa, ama hadi pale ambapo shehena ambayo imebeba jezi hizo itakuwa imeshakwisha kuweza kuwasili hapa nyumbani nchini Tanzania. Karibu sana nazo taarifa mbalimbali za kuweza kukufahamisha. Jiunge kwa kusubscribe kama bado hujafanya hivyo, lakini kwambie big up sana kama tayari ushakwisha kuweza kufanya hivyo, na taarifa hizi zinaendelea kuweza kukufikia popote pale ambapo utakuwepo. Voice Kitaa TV kwenye Twitter pamoja na Instagram pia unaweza kutufollow huko, au unaweza kunifollow mimi kwenye Instagram pia na Twitter, natumia jina moja la Realboy Eva, ni REALBOYEVA, Eva ya Kiswahili, itakuwa ni mpango mzima. Sasa wadau mbalimbali wa soka wanasema kwamba msimu mpya unanoga zaidi pamoja na jezi ikiwa mpya, kwa sababu kunakuwa na wachezaji wapya, na kimsingi Yanga imefanya usajili kwa msimu huu, iko wazi inafahamika kuhusiana na nyota ambao wameweza kuweza kuingia wapya kabisa katika kikosi cha kwanza cha Yanga. Na taarifa ambazo ninazo ni kwamba Yanga imetumia dola 400,000 ambazo hizi ni sawa na shilingi milioni 924 za Kitanzania, kutoka kwenye dola 400,000 ukizikonveti zinakuwa ni sawa na shilingi milioni 924, na hizo ndizo ambazo zinatajwa ama ndiyo fedha ambayo imetumika kwa ajili ya kuweza kukisuka kikosi kipya ambacho kipo kwa hivi sasa katika mitaa hiyo ya Jangwani, ama kikosi ambacho kinaongozwa na kocha Zlatko Krmpotić. Klabu hiyo ambayo imeanza msimu na pia mchezo wake wa kwanza nafikiri tumeweza kuweza kuishuhudia dhidi yao na Tanzania Prison ambao waliucheza katika dimba la Mkapa hapa hapa jijini Dar es Salaam. Nyota wapya 12 ambao waweza kuweza kuungana na nyota wengine wa zamani na kuweza kuunda kikosi kisichopungua wachezaji 27 mpaka hivi sasa. Nyota wapya nje ambao Yanga imetumia nguvu kubwa na jeuri ya fedha kuweza kuhakikisha kwamba wanawasajili pamoja na winga Tuisila Kisinda ambaye watu wengi wanamtabiria makubwa, lakini pia Mukoko Tonombe ambaye anatajwa kwamba eti hakuna beki ambaye anaweza kuweza kumzuia, na wote hao wanatajwa kwamba walivunjiwa mikataba wakiwa ndani ya klabu zao walizokuwa wakizitumikia. Naizungumzia klabu ya AS Vita na mikataba yao ambayo GSM wanatajwa kwamba ndio walihakikisha kwamba swala hilo linaweza kuweza kufanikiwa na nyota hao waliweza kuweza kujiunga na Yanga. Taarifa za uhakika ndani ya klabu hiyo ni kwamba wachezaji hao wawili waligharimu Yanga zaidi ya shilingi milioni 250 kwa ajili ya kuweza kuhakikisha wanawashawishi kuwasajili na kuweza kuwaweka katika timu hiyo ya wananchi. Lakini pia mbali na gharama hizo, pia wachezaji hao pamoja na wengine wapya ambao wamesajiliwa msimu huu, viwango vyao vya mishahara ni vikubwa tofauti na waliokuwepo katika msimu uliopita, kwa maana wachezaji ambao walicheza msimu uliopita. Japo Yanga wamefanya siri, ama hii wanasema ni siri ya mwajiri na mwajiriwa, yani anayefanya kazi na ambaye amempa kazi. Lakini pia wapo nyota wengine kama Carlinhos ambaye anatajwa kuwa pia ni miongoni mwa mchezaji ambaye analipwa vizuri, lakini pia Mgana Michael Sarpong, lakini pia yuko Yacouba Son. Hao wote ni wachezaji ambao wamesajiliwa kwa msimu huu mpya wa ligi kuu ya Vodacom Tanzania bara. Kitita cha shilingi milioni 924 ambazo zinatajwa zilitumika kuweza kukamilisha usajili. Je, zitarudishwa hizi? Yetu macho, na nafikiri msimu tayari umeshakwisha kuweza kuanza, kwa hiyo tarajia makubwa zaidi kutoka kwa Yanga. Nikukumbushe uweze kujiunga kwa kusubscribe, lakini pia yaandike maoni yako na nitayapitia kuweza kuyafanyia kazi. Big up sana kwa Zaruna Mwanajimba pamoja na Petro Mwalongo.